Mr. Speaker, mimi nataka nije moja kwa moja kwa siasa ya Kalonzo akishauriwa na mama mkakamavu, Iron Lady, mwanamke ambaye ametetea Wakamba. Unajua Ukambani hakuna madini, ni michanga. Wakati malori ya michanga naenda kuchukua michanga bure kule, Ngilu aling'ang'ana kusaidia Wakamba mchanga huo usiende. Yani Ngilu ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa Ukambani hata kuliko Kalonzo. Kwa matendo ametenda vitu vya maana kuliko Kalonzo. Kalonzo alipokuwa makamu wa rais miaka yote alitesa Wakamba kuwajengea jela, na unajua Wakamba na tairi ni kama mtu na ndugu yake, Mr. Speaker. So Kalonzo, mimi wanga naongea na naregelea hii siasa ya Kenya na wale watu ambao wamesimama, wale vigogo, nimesema naregelea, yule mtu alikuwa anatupa tumbo joto alikuwa kwa ni Raila, lakini Raila tumemwingiza kwa mfuko, tumewapa Wajaluo pesa na hawana biashara, wameweka kule Homa Bay, haina shida. Tunajua ni waaminifu, pesa zetu hazitaibwa, hiyo tunajua. Mr. Speaker, Kalonzo ameshauriwa. Kalonzo mwanzo hakuongeleshwa na Ngilu. Ngilu ameshauri jamii ya Wakamba, kama huyu kijana ambaye ametoka kupiga kelele hapa na analala nje na anachoma chapati. Ameshauri ya kwamba kijana kama huyu badala ya kupigwa na upepo hapa uwanjani aweze kuchomelea watu mfuko, akichoma mifuko 10 au mifuko 5 anapewa chapati 2 na 100. Atoke huko arudi kwa serikali, uingie kwa serikali kama sisi. Sisi tuko kwa serikali, tunaishi vizuri, hatuna haja na pesa mkopo, maanake tumepewa miradi ya kutuendeleza. Sasa Spika, Kalonzo ameambiwa, Ngilu amesema kwamba jamii ya Wakamba unganeni, kama kweli Nyanza hawakutupigia kura hata afadhali Ukambani, lakini sasa wamepata ile hazina kuu ya kimataifa ya kitaifa imewekwa huko, treasury iko huko Nyanza, hawakupiga kura Mr. Speaker. Stima wamesema Wajaluo wataweka mpaka kwa bodaboda, imewekwa huko stima. Wakamba wengine walipiga kura na hampati maendeleo kwa sababu ya Kalonzo kuwadanganya ya kwamba eti serikali ni ya waizi, serikali ni ya ahadi za kuahidi na kutenga. Juzi mlaidiwa mwende kwa Kungulu Kwangala, mulienda hamkutengewa fea, hamkutengewa chakula, mrudi kwa miguu. Sasa sijui kati ya Raila na Kalonzo nani wa kutenga. Mr. Speaker, mimi sitaki kuongea sana kwa sababu ya kuwa ninajua jamii ya Wakamba kwa hapa wote hapa Changamwe ni wa UDA.
Bwana Rais ameenda China kuchukua mikopo, sio hiyo 40 billion peke yake, ameomba tena over 600 billion ya kumalizia SGR kutoka Nairobi kwenda mpaka Malaba. Kwa hivyo ukiongeza 600 billion plus 40 billion tunaelekea 1 trillion ya deni. Halafu ukiangalia huyu jamaa mwenyewe Bwana Rais wakati wa maandamano aliulizwa kuhusu story na madeni, akawa hata ye mwenyewe akawa hajui madeni tunadaiwa kiasi gani. Akasema ametengeneza tume waende wakafanya audit ya madeni, waangalie tunadaiwa wapi, tunadaiwa nini. Ye mwenyewe hajui tunadaiwa wapi, hajui tunadaiwa nini, na anarudi anaenda anaongezea tena madeni mengine. Yeye hatakuwa akilipa, hatakuwa tukilipa hayo madeni. Wanafunzi wanaandamana kuhusu mambo na karo, HELB na hii new funding model. Kwa town hall meeting nadhani alikuwa Nairobi kama si Kisumu, alisema yeye alibenefit kwa HELB na akaanza kuilipia 1995. Alisema 87 ndo alisoma na HELB, ilhali HELB yenyewe ilikuja ikafomiwa huo mwaka wa 95. 87 ilikuwa hakuna HELB. Yaani anadanganya paruanja kabisa. Saizi kuna kiongozi hapa akona kijana wake University of Nairobi, ile fee iko kule. Huyu jamaa hataki watu waelimike, ataka watu wapumbae ndo atuuzie uongo wa kutenga bilioni na hakuna kutimiza. Ni aibu sana ukiangalia hii story ya airport pia tena bado anachangia.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii ili kuweza kuchangia mada. Na mimi ningependa kuchangia mada ambayo imeletwa na mheshimiwa pale ambaye ameuliza, je, ile mkataba yenye Rais William Ruto anaweka, kwanza alianza Marekani, pili ameenda Uchina sasa. Je, inatupeleka mahali pasawa ama inatupeleka mahali pabaya kama nchi? Mimi nataka kwanza nimhakikishie mheshimiwa kwamba ile mikataba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto anaweka ni ya kupeleka nchi mahali palipo pasawa. Kwa sababu gani? Leo nilipoingia hapa kabla bunge halijaanza, nilipata baadhi ya wanabunge wakijadiliana pale zile kazi Mheshimiwa Ruto amefanyia Kenya na zile kazi Mheshimiwa Rais mstaafu amefanyia Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Na mojawapo wenye walisema kwamba Uhuru alifanya ni hii barabara ambayo tuko nayo hapa eneo bunge la Changamwe. Pili, wakagusia pia SGR. Mheshimiwa Spika, wakati mikataba ya barabara hii ikiwekwa, sisi kama Wakenya hatukujua. Wakati mikataba ya SGR ikiwekwa, sisi hatukujua. Tulikuja kuambiwa baada ya kila kitu ishamalizika, ufadhili umeshatolewa, tukaona barabara inaanza kujengwa. Kwa hivyo nataka nimfahamishe Mheshimiwa William Samoei Ruto alipoenda wizara yake ya Marekani, mojawapo ya mradi aliyopewa pale ni barabara ya kutoka Mombasa mpaka Nairobi ambayo hivi karibuni itaanza kujengwa. Na mojawapo wa miundo misingi katika nchi ni barabara. Kwa hivyo mimi namuomba akaweze kutulia. Uchina, mikataba ambayo imewekwa ni SGR ambayo itaendelea kutoka hii iliyoko mpaka nchini wapi? Mpaka Malaba. Kwa hivyo mimi nataka nimhakikishie mheshimiwa kwamba ile mikataba ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto anaweka ni mikataba ya sawa na ni mikataba ya kuendeleza nchi yetu ya Kenya mbele. Kwa hivyo mimi namuomba asiwe na wasiwasi, Kenya iko katika mikono salama na Kenya itakuwa imara. Asanteni.